Okay. Lava Lava, mambo ni aje brother?
Bwana kama kawa, inakuwaje mzee wangu?
Safi, kwema kabisa.
Bwana kibosi sana.
Okay, kubwa zaidi ni ngoma inafanya vizuri sana, ngoma yako mpya.
Tajiri.
Na tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana, tukasema leo turuke na wewe hewani kuhusiana na project hii, lakini pia mapokezi yamekuwaje? As tunakujua wewe ni msanii ambaye ulikuwa unaimba nyimbo fulani hivi za kubembeleza, lakini huku kidogo kwenye amapiano umekuwa kama ni mgeni fulani hivi. Lakini umefanya vizuri sana so far, ngoma imepokelewa vizuri sana. Labda impact ya mapokezi ikoje kwako?
Mimi jukumu langu ni kufanya kazi nzuri, mapokezi nilikuwa nawaachia mashabiki, lakini ngoma inapokuwa kubwa sana baada yake inakurudia ile deliver, ile return inakuja kwako kama bana, sio sisi tu mashabiki tunakurudia wewe kukuambia kama hii ngoma wewe ndio imeweza. Yani sasa hivi wanasema imeweza, imepenya. Kwa hiyo hii mapokezi kwangu ni zaidi ya nilivyokuwa nafikiria. Unajua kuna muda unaweza ukawa unaandika wimbo, una imagine unavyo imagine, sasa kutokea ulichokuwa umekiwaza, hapo ndo unapopata kama da kweli nilichokuwa nakiwaza ni sahihi. So mapokezi makubwa sana yani. Nilikuwa na hofu kidogo mara kwanza, unajua nimekaa kimya miezi 10 mimi sijatoa wimbo.
Sure. Mpaka tukaanza kupata woga ndugu yangu.
Yes.
Lava Lava vipi tena?
Yes. Watu wana complain, watu wana nini, lakini niliamini katika wimbo ambao nilikuwa nimepanga kuja nao. Nilikuwa naamini kabisa wimbo utafanya vizuri sana, japokuwa naye nafasi nyingine unamwachia Mungu, na Mungu ana mipango yake, si unajua. Lakini kama unakumbuka niliandika kabisa nakuja kuua mtu. Nilijua kabisa kama hapa hii ngoma itaenda.
Yeah, bro. Yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua vilio vyetu, anajua mashabiki zangu wamenimiss kiasi gani, anajua kijana wake napambana. So amenipa ile return imekuja ambayo nilikuwa nahitaji na hata zaidi. Kwa nashukuru sana mashabiki, namshukuru Mungu amenisaidia sana. That's it bro.
Okay, day one mimi nakufuatilia, ni moja kati ya wasanii wazuri sana, lakini pia unajua mimi ni shabiki wako kabisa Royal. Day one, na hata mara nyingi tukifanya mahojiano na kuambiaga ili moja kwa moja baba mimi nakufuatilia.
Yeah.
Kuna wakati watu wanakudisappoint.
Yeah.
Unajua mziki wakati fulani umekuwa na pressure nyingi sana. Watu wakawa wanasema Lava Lava iko kimya, sijui anagandamizwa, sijui haonekani.
Yeah.
So far kwa sisi mashabiki Royal tunamuelewa Lava Lava na tunaelewa mziki wake, tuwaga tunaumia sana na hizo kauli kwa sababu tunajua mziki wetu sisi tuna enjoy namna gani. So far wewe kwa upande wako waga unazipokeaje comment kama hizo?
Mimi sizipokei kama ni kitu kibaya sana. Unajua mashabiki, watu wengi wanakaa kimya bro, labda nikwambie kitu kimoja. Watu wengi, kuna wasanii wengi wako kimya, lakini kwa nini wao wasizungumze, wanazungumza mimi?
Sure. Yeah.
Kwa hiyo ni wanaonyesha ni jinsi gani wananipenda, wanapenda kazi zangu. So mimi nazipokeaga kama da, okay, sasa hii too much. Lakini nachotaka kusema kwa mashabiki, ukimya wangu wa safari hii ni ukimya wa mambo mengi kidogo. Kwanza nilikuwa naandaa kama sio album ama EP, kwa sababu nina nyimbo nyingi ambazo tayari nishakonfirmiwa mpaka ziko kwenye nishakabidhi mpaka kwa timu huko. Kwa hiyo ni management kusema bana, tufyatue ngoma 10 20. Kwa hiyo imagine kutoka miezi 10 tunaweza kutengeneza nyimbo kama 15 20. Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa japokuwa alikuwa sijatoa. Kwa hiyo cha kwanza iko, cha pili tuna maisha mengine, ma investment manini, unajua mabiashara, manyumba tunajenga na nini. Lazima kidogo kuna muda una kidogo una relax kidogo, unafanya mambo mengine alafu unarudi kwenye game. Hii ni biashara tunajua, lakini so far ngoma ziko nyingi zaidi ya 20 ziko ndani. Niko hapa nazungumza, jana tumetoka na Diamond tuna discuss tuachie back to back ama tuachie album ama tuachie kwanza EP, yani tumechanga sisi tunachanganyikiwa. Kwa hiyo wakiona kimya wasidhanie tu mtu anakuwa hapa amerelax na nini. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Kama ilikuwa wamechukia kidogo niko kimya na nawapa pole, lakini pia najua wana enjoy na nyimbo yangu ya Tajiri na wapenda pia na wasichoke kunisupport. That's it.
Okay. Tajiri ni kisa ambacho kilikutokea wewe tena?
Yes, katika tangazaji ambao umeuliza swali zuri ni wewe.
Okay.
Nimetoka kumention hapa sasa hivi nilikuwa nafanya investment zangu za mambo yangu ya biashara, manyumba na nini. Kipindi nilikuwa nafanya investment na unajua nilikuwa nimekaa kimya miaka kama miezi kama 10. Ilikuwa sasa unatumia pesa lakini cha kuingiza kinakuwa kigumu.
Akiingii. Yeah.
Kwa sasa nilifanya investment, niliweka hela nyingi sana kwenye ma property na nini. Ikafika siku nikawa nahitaji kiasi cha pesa. Sasa nataka kwenda kwa Diamond kumtoboa, unajua kwa kufanya maokoto.
I'm sure, yeah.
Sasa kuna namna nilikuwa mimi unajua na asili ya upole.
Yeah.
Siwezi kuwa naweza kuwa nikajivesha ule uchawa nikamwambia Diamond nipe milioni 10 fasta fasta akanipa.
Yeah.
Sasa ni kuna hiyo siku nilikuwa nataka nimtoboe Diamond, nawaza Nitamwambia kwa lugha gani huyu jamaa ili hela yangu hiyo hela nataka anipe haraka. Nifanyaje? Kwa hiyo hapo ndio iliponijia ile fikra kwamba kuna watu hawa machawa siku hizi wanachukuaje hela kwa mabosi, mbona wakiingia dakika moja wanachukua hela, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo nilijaribu kujivisha ubabalevu, nikajivisha umejaku, nikajivisha vitu vingi, lakini wewe amini bado tabia halisi haiwezi kuepukika mpaka leo, mpaka leo hata hiyo hela sijaipata.
Yeah.
Hapo ndio nilipokuja ya tajiri ilipotokea.
Ah! Tajiri mgumu.
Kwa hiyo tajiri, leo sikumwambia, yani nina ile hofu ya kujua nitamwambia vipi.
Yeah.
Kwa hiyo nikagundua watu kama mimi wako wengi sana ambao labda kurepresent vitu vyao kwa maneno hawawezi, lakini wanatamani sana kuchukua labda maokoto sehemu na nini, kuchukua hela fulani kwa tajiri.
Oh.
Kwa hiyo nikaamua nitengeneze wimbo ambao mtu akishindwa kuzungumza atatumia hata wimbo. Umeweza kuona hata challenge ziko mtandaoni, watu wanaweza kwenda mtu akamwambia afadhali nimekuona tajiri una adui. Kupitia wimbo nimewafungua watu wengi ambao hawawezi kusema, yani nimewatoa zile aibu ambazo wanakuwa wanajisikilizia sikilizia, nika deliver hiyo message. Kwa hiyo ndio idea ya tajiri ilitokea hapo.
Okay, shukrani sana Lavalava bwana kwa muda wako. Nadhani umenipa bonge la exclusive leo. Shout out to you brother.
Bwana, peace bro, peace, tuko pamoja bro.
Okay, poa, tutawasiliana zaidi. Najua kuna mambo mengi tutafanya mambo makubwa yanakuja kwako. Tunajua tutawasiliana sana safari hii.